Nikaacha. Nikarudi tena mahali nilipokuwa naabudu, nikaendelea kuabudu. Baada ya hapo tena mwenzangu akanishuhudia tena akasema kuna mtumishi mahali pengine. Nikaenda tena. Nilipofika pale yule mtumishi, yani mpaka hivi ninavyoongea, Mungu tu anisaidie. Nilienda pale,
Semaga dada, kuna watu wengine wako kama wewe, watakuwa wanahangaika, wanahangaika, mwisho anahangaikia kwa, anaangukia kwa shetani.
yule mtumishi baba unamfahamu, aliwahi kuja hapa ukampa na mwimbaji mmoja alienda kuimba.
Sawa, nimemkumbuka.
Ndiyo baba.
Rafiki yake Angel. Angel kwa.
Amen.
Ehe.
Yule mtumishi baba, yani ni shida. Hivi ninavyoongea mtaani tumekosana majirani. Akaniambia anayechezea uchumi wangu ni jirani yangu.
My God.
Anayetesa maisha yangu ni jirani yangu.
Hallelujah.
Amefunga maisha yangu, anachezea nyota yangu, yani kila kitu ni jirani yangu.
Chichi.
Tulikuwa tunawashuhudia watu, tunawapeleka ni wake za watu wengine, tunawatoa Roma huko tunawapeleka. Wakifika pale anawatongoza, anasema nitawatorosha twende Tunduma, yani kila mtu.
Sio ehe. Sikilizaga vizuri.
Yani ni mambo mengi ya ajabu. Mimi ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 9. Kwanza kabla ya hapo akaaga kwamba anafungua huduma sehemu nyingine huko Usangu. Kumbe alikuwa ameshaharibu huko, anamtumia message mke wa mtu usiku. Yule mume wake alipompigia simu akaona utakuwa msala, sijui akakimbia. Baada ya wiki moja akarudi. Kabla hajaondoka akaniambia, sasa utakuwa unaabudu wapi mwanangu? Nikasema mimi mahali pa kuabudu papo ni pengi tu, ila sijajua, ila ngoja kwanza. Akasema mimi nakushauri uende hapo kwa Mbwene, namuona yule mtumishi yuko vizuri, ana Mungu. Nikasema sawa. Akaondoka akaenda Usangu. Aliporudi kutoka Usangu akasema nimerudi, Mungu amesema nirudi mwanangu, tuendelee na huduma. Nikasema mimi hapana, sitaweza kuendelea na wewe kwa sababu wakati huo nikawa nimeshasikia habari nyingi kuhusu yeye kwamba kutongoza wake za watu ndo kama hivyo. Akija nyumbani anasema nipe, yani chakula nadai kwa nguvu, yani ndo kama hivyo. Kanisani alipokuwa anasali, mahali alipokuwa anafanya huduma akawa ameondoka. Kwa hiyo kuna mahali anakaa ni kwa jirani yetu, yani tuko jirani,
Yaani hata kwa kukaa hana.
anakaa kwa jirani yetu.
Hebu wale kuuliza swali. Mtu anaweza kukuombea baraka wakati